Sasa ujue sisi tumebaki hawa wawili, mimi na sister yangu. Umeona bwana? Hapa ndo kwake. Sema sio hayupo. Sister. Au ndo huyo?
Kwa hapa ndo mnapoishi.
Safi. Hapa ndo anapokaa sister. Mimi si nimepanga pale. Ngoja tumsikilizie hapa. Yaani ujue umeona hapa? Hii hapa kwa sister. Ndo yeye anapokaa hapa. Hii jamani. Ehe, kwa hiyo ukinifanyia hivyo mimi nakuwa nashindwa hadi kuongea. Au unakuwa unanibembeleza hivi vitu fulani vile na shida.
Ujue mimi nimeshakuchagua.
Ngoja basi kwanza hapa mimi kwa dadangu na tupo wenyewe tu wawili. Kwa hiyo dadangu akikujua wewe inakuwa vizuri sana. Kwa sababu mi nimepanga pale. Ndio maana nakwambia yani wewe usiwaze wala nini. Nataka nikutambulishe kwa sister huyu akuone. Yaani mpaka unajua kuna muda unanidekeza mpaka nakuwa na sister.
Kevi.
Niliotea kama ulitoka.
Nilikuwa nimetoka.
Mambo ya sokoni haya.
Nimeenda tu dukani hapo mara moja. Mambo?
Poa, mambo.
Safi, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni ndani. Mbona mmesimama nje?
Yaani unajua nini? Si wewe ulitoka, ndio maana tukasimama hapa nikamwambia huyu atakuwa ametoka kwa sababu mimi ishara za getini pale nazijuaga. Yaani kuna geti nikiona pa kuna aina fulani najua huyu ametoka.
Nilikuwa nimefunga pale.
Sasa mi nipo kwenye hai hai. Yaani hapa yenyewe nilikuwa nataka nije tu na Hii kuingia ndani nataka, ila sasa si unajua mi mloo, lazima nitake kwanza kula nini.
Ndio utaka hata kuingia ndani. Hasa hapa kuna tatizo kwenye kula.
Hamna. Sasa bwana sister, mimi sikutaka kukupigia simu nikuelekeze. Nikasema huyu subiri nimtimbie huko huko. Yani nimtimbie huko kuna sio kwamba niende mwenyewe, niende na mlengwa kabisa. Ya, niende na mlengwa mwenyewe kabisa ili sister amuone amjue. Na akishamjua tujue kabisa tunafanya utaratibu gani hapa katikati ya kuweza kukamilisha ndoa, harusi, sherehe, nderemo. Yaani mimi nivae suti, mdogo wako avae shela. Kwa hiyo inakuwa suti unanyonga na tai na shela. Alafu wewe muda huo naye umekula zile si nini zile, umefanana na madensa. Mdogo wako naoa, imagine. Na mwanangu akusmata anakimbiza kimbiza Insta huko msanii fulani, wakija wasanii kwenye sherehe yangu, imagine. Bwana sister,
Bibi harusi ndo huyu.
Unaongea kwa udogo sister. Yaani huyu ndo mpenzi wangu, chaguo la moyo wangu. Nikasema mimi bwana mdogo wako nimekuwa, umeona? Kwa lazima na mimi nitafute ubavu. Unajua ulinishauri sana nikatafuta geto. Nimepata geto. Ehe. Sasa pia hii muda huu nikaona sio vibaya nikae na mpenzi wangu huyu, na kama wiki naye ngapi, tatu eh? Tuna kama wiki tatu kwenye geto langu toka tumejuana, na kama wiki naye tatu, lakini kwa mwenendo wake ni jinsi nilivyokuwa naona na mapenzi yake, umeona kama hivi hapa bado tukiingia ndani we si yani sifanyi chochote. Kwa hiyo nikasema huyu ndo ananifaa na huyu eh?
Hebu njoo mara moja, njoo mara. Njoo mara moja.
Ngoja basi kwanza nini?
Anakuja mara moja, njoo.
Sister, nini sasa?
Hebu njoo hapa na wewe.
Nakuja be. Nini?
Unakuja nini? Lile jana mke gani na wewe? Jana mke gani bibi?
Usi hebu nisikilize basi sister.
Lile umeshindwa kuchukua vitoto vya wenzio, vitoto vya 2000.
Sister, hebu
Ukachukue bibi lile la nini? Lishamaliza mambo yote.
Baby na
Na nisikilize kwanza mimi. Bibi lile we la nini lile? Unalitambulisha vipi mbele za watu?
Hivyo unajua sister, mimi unanikosea.
Sikukosea, mimi nakwambia kweli.
Mimi mbona mwanaume wako sijai kumsema hivyo.
Mimi nimekushauri uoe, uchukue kibinti kidogo dogo.
Eh? Mimi usiniambie hizo habari bwana.
Hebu
Mimi usiniambie hizo habari.
mimi nakwambia kwa faida yako, lile jitu lishamaliza, lile jitu lishamaliza kila kitu.
Nakuja.
Yaani lishamaliza kila kitu, lazima likae litulie. Tafuta mtoto mwenzio.
Huyu anaongea nini?
Wa nini wewe yule?
Nisikilize sister, ngoja basi nikwambie. Yaani yule umeona yule bado mbichi. Vitu mwizi kakwambia nani?
Mwizi yule. Muda wote anakushikashika na kupapasa, haoni aibu mbele za nije kufanya nini?
Hebu njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo kwanza tuongee, njoo basi kwanza, atajisikia vibaya yule mwenyewe.
Tuongee nini? Asikie bibi, sisi tunaongea mambo ya kifamilia, tunapanga harusi.
Ah, njoo, njoo basi, njoo kwanza huku, njoo, njoo. We sister, vipi bwana? Ehe. Umeona hivi ndo alivyonifanya mimi nikwambie kwamba na Naoa. Sasa ipo hivi, huyu ndo sister. Umeona? Eh, huyu ndo sister. Yeye akubali akatae, wewe ndo wifi yake. Yaani akubali akatae, wewe ndo wifi yake. Sister, mimi nimekuja kukutambulisha wifi yako.
Kwa faida yako.
Ukubali ukatae, kama hamna changamoto, eti anakuongesha wifi yako
Kwani kuna changamoto yoyote?
Amna, amna, amna. Ili mradi wenyewe mmependana, mi sina tatizo.
au vipi?
Mm.
Kwa hiyo hapo wewe unasemaje sasa hapo?
Sawa tu.
Fresh hapo, mimi naoa ngoma hii.
Mm.
Una maneno yote kwa wifi yako?
Mm, harusi pale.
Wifi, kwanza nashukuru kwa kunipokea.
Mm.
Alafu mimi na Kevo unajua tunapendana sana sana, yaani nampenda sana Kevo sana, kwa hiyo siwezi kumwacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba wewe kama dada yake utupe tu baraka zako, sisi tuweze kuoana, kila kitu kitakuwa sawa, wifi yangu.
Umeona mwanamke bora ana maneno sahihi
Ili mradi nyinyi wenyewe mmekubaliana, mimi nitasema nini tena?
eh.
Muhimu makubaliano ya nyinyi wawili, mimi hapo tena sipo.
Hapo wewe ume nani hapo fresh sasa, fresh basi.
Yakiwashinda nyinyi wenyewe, ah, sasa nitasema nini?
Sasa
Yaani wifi yangu mimi anaonekana hana shida kabisa.
hana shida au sister, yaani hata kama akiwa na shida mi sijali. Yaani mimi umesikia, yaani umesikia sister, haya maneno naongea mbele, mimi nishakufa nimeoza, hata aseme nini mi wewe sikuachi.
Jamani,
Yaani vitu ninavyovipata kwako sijui, yaani si haki ya Mungu hapo ananiambia mimi sister bwana, mimi sikiliza, mimi bwana, acha niende hapo kwenyewe, si nilikwambia mimi napita tu hai hai hapa.
Sawa.
Ningekuwa ndani mpaka muda huu ningekuwa nishamaliza juisi katoni na wali, si unanijua eh. Kwa hiyo ndo maana nimeamua tumalizane hapa hapa kimjini mjini. Sasa basi mimi nikuache, kama kutakuwa na chochote wewe utanipigia simu, ila kikubwa ukubali ukatae, huyu ndio ifi yako.
Sawa.
Hapo cha kufanya mpigie simu mjomba, mwelekeze bwana mjomba, mwanao ukapata mchumba, kapata mchumba.
Wewe mjomba wako mpigie mwenyewe umwelekeze.
Ah, ngoja sasa, wewe si ndo nani sister, wewe si ndo sister
Mimi sioi, unaoa wewe. Unamjulisha, afu mimi nitampigia kwa kupanga mambo mengine, sio kwa kumjulisha wewe unataka kuoa.
Afu wewe unataka kunipinga mimi kwa sababu hata pale ulivyonivuta pale ulikuwa unataka kunipinga. Wewe si ndo mkubwa wa kikosi, wewe si ndo mkubwa wa familia.
Sawa, nimekuelewa. Naona unataka kunizalisha.
Wewe ongea na mjomba, afu huyo mjomba mwenyewe naye akubali akatae, hiyo ishapita, naoa.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani huko inakuwa kama taarifa tu basi. Mpigie na shangazi mwelekeze. Shangazi nani upande wa bi mkubwa, wewe mwenyewe si unaelewa. Tena fadha angekuwepo na bi mkubwa angekuwepo, yaani ili swala lingepita kwa haraka sana, kwa sababu sawanipingi. Wewe cha kufanya mpigie shangazi upande wa mama kule, mjomba huku mpigie kule kama utampigia na ba mkubwa mpigie kabisa, mpigie mwambie bwana mdogo nani mwanao huku anaoa mwanamke kaja kunitambulisha.
Sawa.
Kama una smartphone hapa nipige picha kabisa.
Na kupigaje picha baada ya ubuta?
Sasa si ndio unamtumia nani sasa ili aone?
Ah, nitawajulisha sasa. Namtumiaje mtu kwenye picha vipi jamani?
Ah, yani wewe unatupiga kwanza picha hii eh.
Wewe mbona unataka kufuata utaratibu? Wewe si umetaka kuoa? Tulia, fuata utaratibu, mambo yote
lakini mi nafikiri
Mm.
yatakuwa.
alivyosema wifi ni sawa tu, kwamba yeye angewajulisha afu wenyewe wakatoa maamuzi, basi inakuwa haina shida.
Ah, ni sawa au hii ili tuoane kabisa.
Na mipango anapanga yeye.
Hii haipingiki, hii haipingiki.
Mm.
Sema hiyo kauli haipi. Ah, wewe sema tu hiyo haipi, haipingiki.
Ah, ah, maamuzi ni yako, unaoa wewe, maisha unaenda kuishi wewe, ipingike isipingike wewe.
Tuondoke wewe. Basi sawa bana sister, mi nikiwa na chochote kitu mi nitakuja kukuona bwana, au vipi?
Sawa.
Ila waambie kabisa hii haipingi. Umesikia wewe? Yaani ipo hivi, umesikia?
Wifi, bye.
Haya, bye.
Yaani ipo hivi, watake wasitake, mi ndo nishakufa nimeoza naoa.
Kwa nini unaweka hiyo kauli ya wataki wasitaki? Kwani ina maana hawataki?
Mi sinajua kwani pale sikaniitia kuniongelesha mi umbea, anaanza kuniuliza eti oh, mbona yule kakuzidi wewe, kakuzidi vipi?
Kwamba alikuwa hataki?
Kanizidi nini? Hii alikuwa hataki tena, ona yeye bodi kubwa nini, mshamba wewe, tondoke.
Sasa tumemwambia tu mwili.
Ai wewe twende, si hata kumwambia mwili nimwambie nini bwana hivi, si twende hivi, twende huko. Achia.